Hivyo mimi nashukuru na nawaomba wananchi wa Suna East wamuondoe na wamfukuzilie mbali atoke. Watu kama hawa non performance ndio tunatakana tuondoe katika ubunge, tuweke watu wengine wapya wale wanaweza kufanya kazi. Asante sana, asante sana watu wa media kuja kunitembelea na kunihoji kuhusu Suna East ama wananchi wa eneo bunge la Suna East. Kwa majina yangu naitwa Mukaria John katika bunge la Changamwe, Mombasa. Jana tumeona wananchi wa constituency ane eneo bunge la Suna East wakiandamana na kusema ya kwamba ndugu yetu Junet Mohamed aondoke na wamuondoe, sababu ya kuwa yeye ni hypocrite, sababu hakuna kitu amekuwa akiendeleza katika ile eneo bunge. Ye kazi yake ni kukaa Nairobi na kushikilia koti la baba. Baba akienda Suna East, akienda akimshika mkono anachaguliwa tena. Imefika wakati ya Junet Mohamed kuambia Wakenya ambao wanaishi katika constituency yake ni kazi gani amewafanyia. Junet Mohamed hakuna kazi amefanya, yeye ni kukaa Nairobi na kutukana watu. Oh, sijui hii serikali, oh hii kinini sijui ni ya mamako sijui nini. Yeye ndiye amekuwa akiongea vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi nawaambia na nawaomba wananchi wa Suna East wasilegeze kamba. Huyu jamaa wapeleke nyumbani. Huyu amekuwa hapo zaidi ya miaka 15 na hakuna kitu anaweza kuonyesha ya kwamba amefanyia watu wa Suna East. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sababu wananchi wa ile constituency wamepevuka macho na wakaona ya kwamba huyu ni mtu wa kuwakulia mfukoni kama kunguni ama chawa ama njugu karanga. Nashukuru sana sababu hawa watu wananchi wa Suna East wameona ya kwamba hakuna kitu Junet Mohamed anafanya. Juzi nimemuona bungeni akisema ya kwamba Ndindi Nyoro amefanya kazi kwa eneo bunge lake la Kiharu kwa vile yeye amekuwa akigeuza pesa ya serikali kupeleka katika eneo lake la bunge. Yeye alikuwa wapi miaka hiyo 15 amefanya kazi, miaka 20 amefanya kazi? Yeye amekuwa katika kamati za bunge, yeye amekuwa mbunge, yeye amekuwa hata kitu chochote amekuwa katika bunge. Mbona yeye hajawahi jaribu hata siku moja aelekeze pesa ya serikali katika eneo lake la ubunge aweze kufanyia watu wake kazi? Awache unafiki. Awache unafiki. Ati yeye ni minority leader. Minority leader wa nani? Minority leader wa nini kama hawezi fanyia watu wake wa Suna East kazi? Kwa hivyo mimi nashukuru na nawaomba wananchi wa Suna East wamuondoe na wamfukuzilie mbali atoke. Watu kama hawa non performance ndio tunatakana tuondoe katika ubunge, tuweke watu wengine wapya wale wanaweza kufanya kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki.